Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, kuna matukio yaliwahi kutokea kwenye dunia yetu, lakini yakawaacha watu na wanasayansi mauzauza na kuletea matukio hayo matano. Namba 5, Kraken Attack London. Hii ni kiumbe aliyepewa jina la Kraken aliyeivamia boti na kisha akaizamisha karibu kabisa na daraja la Westminster Bridge lililoko katika jiji la London nchini Uingereza. Tukio hili lilitokea mwaka 1942 mpaka leo limebaki historia. Namba 4 ni Hydra Monster. Tukio hili lilitokea Brazil katika jiji la Rio de Janeiro. Ilikuwa ni siku ambayo wananchi waliamua kutoenda eneo la bichi kutokana na kwamba bichi ilikuwa imejaa ukungu na bahari yote ilifunikwa na ukungu kama unavyoweza kuona. Ukungu huu unauona sio ubovu wa kamera bali ni hali ya hewa iliyokuwepo siku hiyo. Ndipo baadhi ya wananchi waliokuwa wabishi waliposogea walianza kuona kiumbe mrefu mwenye mkia ndani ya maji. Unaambiwa ni kiumbe ambaye aliwashangaza watu waliokuwepo eneo hilo na walimchukua video wakaamua kuonyesha watu. Serikali ya Brazil mpaka leo haijawahi kurudi na majibu ya watafiti waliosema watatafiti na kurudisha majibu. Kwa kifupi, haijajulikana mpaka leo ni kiumbe gani. Namba 3, monster aliyemla mbwa. Hii ilikuwa ni katika nchi ya Mexico. Mwanadada wa watu alikuwa na Mexican na kofia zao hizo akitaka kupiga selfie, lakini kabla monster akamla mbwa. Namba 2 pia ilitokea kwenye anga la Mexico ambapo ilikuwa ni siku ya kawaida, watu walikuwa wanaendelea kuenjoy, ghafla likatengenezeka giza katika anga. Watu walidhani ni mawingu meusi, lakini baada ya muda waliona giza kabisa, giza kama la usiku linazidi kutanda eneo fulani la bahari. Ndipo walipoanza kuona kiumbe wa ajabu akionekana ndani ya maji katika bahari. Unaambiwa watu walianza kushangaa na kusema ni nini hiki? Wengine walianza kuchukua video kwa sababu lilikuwa ni eneo tu fulani katika bahari lililopokea giza ambalo lilianza tangu kwenye mawingu mpaka pale na kwingine kote kuling'aa kweupe. Namba 1 ni mkia wa monster. Mkia wa monster unaambiwa, mkia wa monster uliwahi kurekodiwa katika mto Mekong huko Vietnam. Mto Mekong ambao unagawanyika na delta nyingi nyingi ikiwemo Mekong Delta City, unaambiwa huwaga kawaida sana kila mwaka kuonekana viumbe wa ajabu na watu huwa wanakufa kila mwaka. Wenyeji wa Vietnam wanaamini kwamba hiyo ni kama sadaka ambayo wananchi hawawezi kukwepa, lakini mpaka leo wanasayansi na watafiti wakitafiti hawajawahi kunasa kiumbe yeyote wakaweza kumuona au wakaweza kumshika na kufanya tafiti zaidi ya kuona picha tu. Wakiweka picha zinanasa, ila wakitafiti wakitafuta hawampati kiumbe yoyote. Unasemaje kuhusu hili? Ipi ni kiumbe wa kutisha na wa ajabu? Like video and subscribe for more.